Niwe na Mwijaku bana.
Hapana, mke wangu na mtoto wangu Asha, wadogo zangu, njooni, utu inaimbwa hapa, njoo.
Mwijaku.
Njoo mke wangu, njoo. Mmekuwa mkinisumbua sana. Arafa simama. Asha, Asha simama hapo, utu imbwe hapa live. Asha uko wapi?
Thank you.
Sogea karibu, sogea karibu tusikie utu.
You sweet like a baby mama.
Oh,
And I can't fight to get some more.
Ah!
Hawajafika
Huyu hapa Asha, njoo, wimbo wako unaimbwa mdogo wangu.
Licha ya upole na uzuri, wewe umebarikiwa.
Iwa.
Sweet like a baby mama. I can't fight to get some more.
For you.
'Cause I'm in the danger zone. Oh, this feeling, feeling, what I'm feeling. It's too much. I see future, life with you so brighter.
Nakupenda sana, you know that. Ah!
Oh, sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Hakuna kipya kwenye dunia. Oh my love. Na ndio maana tamaa sizuia. Oh my love. Ninatupa maelfu kwa mamia in this world. Ila wewe pekee nimekuchagua. I swear to God, na umebarikiwa wewe na utulivu.
Utu
Umebarikiwa utu na utulivu.
ubarikiwa. Ah!
Licha ya upole na uzuri. Wewe shemeji yangu umebarikiwa utu na utulivu.
Makofi kwa mke wangu.
Pigeni makofi jamani. Nimeimba kwa sababu napenda sana kuimba Mwijaku.
I know that.
Lakini vile vile naipenda familia yako.
Thank you very much.
Happy birthday.
Thank you my boss.
Asante.
Thank you. Natamani kulia lakini sitaki. Siku yangu. Umeukuna moyo wangu rais bosi wangu. Wallahi hiki ulichokiandika leo ndani ya mihuri ya familia yangu, nitaendelea kuitumikia Crown, nitaendelea kuitumikia King Kiba kwa jasho langu lote mpaka la mwisho. Mungu atupe uhai mrefu. Mke wangu, hapa ndio furaha yangu na riski inapotoka. Riski inatoka hapa, mtu akikunenea mazuri. Unajua kitu kimoja watu hawajajua, mtu akiwa mkubwa anatakiwa akunenee mazuri. Mmoja kati ya watu ambao umekuwa balozi mzuri kwangu, Bin Slum kaniwekea tairi za gari zote, ni kwa sababu yako wewe. Risa nakula mimi na familia yangu mwezi wa tatu hatujui kupika, ni kwa sababu wewe ukifika unaninenea mazuri. Lakini mwingine angesema achana naye yule, lakini umekuwa ukininenea mazuri. Leo Desemba hii, Januari, kuweka tairi 4 za gari 2, 4, 4, 8, 0, sitoi senti 5.
Nani amekupa?
Bin Slum alisema njoo, Ali aliye kuniambia wewe ni mtu mwema, njoo hapa utibadilishe tairi. Makofi kwa mfalme King Kiba. Bosi wangu, Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda. Wanaosema mimi ni chawa wako, wacha waendelee kusema mimi ni chawa, hata kunguni waniite. Mungu anipe maisha marefu, lakini wewe akupe maisha marefu zaidi. Najua hata nikitangulia mbele ya haki, familia utaitazama hii. Mke wangu, zingatia ninachoongea. Kesho, kesho kutwa, kesho kesho kutwa nimetangulia mbele ya haki, ukapata changamoto, familia ya kwanza kuikimbilia ya Salehe Kiba. Abdu Kiba kwa Abu Kiba kwa wapi? Yuko wapi? Mdogo wake Alijo. Peleka salamu zangu kwenye familia. Lolote likinikuta juu ya ardhi hii ni familia yenu. Ali, hii ni familia yako. Furaha yangu nitakapokuwa nimelala basi kuona hawa wanaishi vizuri. Mpigeni makofi mfalme King Kiba, rais wa Crown. Mungu akubariki ndugu yangu.
Nasikia raha sana ndugu zangu waandishi, ishini na watu vizuri. Nyinyi endeleeni kuniita chawa kunguni. Hizi ndio fadhila, hizi ndio fadhila. Bosi, lolote atakaloniita kwako niko radhi waniite, na ninawahakikishia Mungu akinipa uhai mrefu nitafanya makubwa kwa sababu ya dad bosi wangu. Mpigeni makofi King Kiba. Nashukuru sana, nashukuru sana. Traveler, mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Na
Nao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel, anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiwa na Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi, huwa ananisupport na mimi basi namsupport. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndio bosi wake ama mimi ndio tunajuana sana, hapana. Utu wake ndio umenivuta hapa, na vile vile nije kuona anapoishi. Anapoishi ndugu yangu, mwanafamilia, mwana Crown Media. Hichi ndicho kilichonileta hapa, nione jinsi gani anaishi na watu. And I'm very sure nyinyi waandishi wa habari hapa mtake tu content. Mmekuja lakini vile vile kuparticipate kwa sababu mnampenda Mwijaku. Hilo liko wazi kwa sababu mara nyingi sana naona mna content zake. Kiukweli mimi nawatakia kila la heri na familia yako, your beautiful family, beautiful wife, beautiful daughter. Mwenyezi Mungu awajalie amani, amani, furaha na upendo.
Amin, amin rabbil alamin.
Unapopata amani unaweza ukawa na, yani unaweza ukafanya vitu kwa kufocus. Kama hauna amani mambo hayaendi vizuri.
Kabisa, kabisa.
Pia vile vile awajalie mwisho mwema, afya na uzima katika nyendo zenu, kazi zenu, safari zenu, mambo yenu, biashara zenu.
Amin rabbil alamin. Amin. Amin.
Hakuna kubwa ambalo mtu anaweza akamwombea mwenzie wakati wa ndoa, siku ya kuzaliwa na kufa,
Basi.
au vipi?
Kabisa.
Tunakuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na tena, utimize tena one plus nyingine.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Amina.
Amen, inshallah. Na ndugu zangu wana Crown Family,
Pigeni kelele wana Crown.
Crown Media.
Oh!
Yeah, this is how we do.
This is how we rolling.
This is how we roll. This is how we live.
That's all. Yeah.
Yeah.
Tuko hapa.
Surprise mlionipa na mimi sijafanya surprise. Nimekuja kwa ndugu yangu kwa sababu ni siku yake. Siku nyingine itakuwa siku ya Riyama mwanangu. Siku nyingine itakuwa siku ya Planet. Siku nyingine itakuwa ya Traveler.
Yeah.
Tutahudhuria. Tutahudhuria na tuweze kufika mlipo, tufurahi na nyinyi. Siku nyingine siku ya Dada Rehema. Yeah, this is how we do.
This is how we roll it.
Family. So guys, thank you so much. DJ Chico, wape watu burudani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.